Mimi nimejifunza mengi zinapokuja nchi zingine kuja kucheza nazo au vilabu. Tunaongelea vilabu sasa. Inapokuja vilabu vingine kuja kucheza nao, yani wana uzalendo ambao ni wa hali ya juu sana, ambao kwa kweli wenzetu hata fitina ya mpira wanayo. Mimi kwa Tanzania sijaona ile fitina, ni fitina tu kati ya zile timu mbili, labda Simba na Yanga. Lakini kwa wao wana fitina hata timu za kigeni zinapokuja. Kwa watafanya vyovyote vile, hata kama kuharibu system ya mpira ili angalau washinde. Vilabu vyote wako hivyo. Yaani wana ile uzalendo na kutaka kushinda kwa aina yoyote. Ndio maana huwa wanatumia sana zile light kukiwa kuna mechi ambayo kwa ya mashindano ili washinde.
Uzalendo wao umefikia kwenye fitna.
Kwenye fitina. Na ndio maana hata ukikuta sometime mnaweza kaja airport, wanavyowapokea, watawapokea tofauti na mlivyotarajia. Watawaletea usafiri ambao hamkutarajia. Waweza kuwaletea gari ambayo gari hiyo haina hata hadhi. Sasa pale nyinyi wanataka kuwapoteza kinini kisaikolojia, ili muweze, hizo ni katika mbinu za kuanza kufanya nini, kuweza kuwapotezea ile muone baadaye kuja kushinda uwanjani. Pia hata uwanja pia za mazoezi sometime wanawapa uwanja zile ambazo hazina kiwango, ambalo tayari nyinyi mtaanza kulalamika, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku mnajikuta ile hamu au ile hamasa inapungua ya kutaka kupata ushindi.
Ndio.
Mnaona sasa hapa kama hawa wanatuonea, lakini hizo mkishazifahamu basi hivyo ni vitu ambavyo mnatakiwa mkiviona hivyo basi visiwashughulishe. Vikiwashughulisha mshapoteza mpira mechi zenu. Kwa hiyo hizo ni fitina ambazo wanazifanya mpaka mahotelini na kwenye mauwanja hayo na kwenye misafara. Na uwanjani pia.
Ukiwa kama sehemu ya ubalozi unaweza ukashirikiana nao kwa uzuri kabisa, lakini kwa kuanzia hapa uwape picha ya haswa wanachoenda kukutana nacho huku na namna pekee ambayo wanaweza wakajiandaa vyema kabla ya kuanza safari zao kuja Sudan.
Sawa sawa, vizuri sana, swali lako ni zuri na nimefurahi kusikia hilo swali. Kwa kweli ninachoomba katika timu sikibahatika kuja, kwanza wajiandae wao kama wajiandae, ambacho ni maandalizi yanayotakiwa kwa kila timu inapoenda kucheza mechi. Pili, wanapokuja huku wanahitajika wafike sehemu husika ambayo ya kuweza kufanyia mazoezi, yani wasije siku ambazo tayari wanakuja kucheza mechi wamepoteza siku za mazoezi au wakafanyia sehemu nyingine, kwa kutokana na weza ilivyo, hali ya hewa ilivyo. Kwa hiyo lazima waje waikopi hii hali ya hewa na jinsi ilivyo. Na kitu kingine ni kwamba watakapokuja au kabla ya kuja, ibidi wafanye mawasiliano na sisi, na pili ili kuweza kuweka na sisi mazingira mazuri, kwa sababu sisi hapa ni wenyeji na tumeshazoea fitina zao, tunajua hapa tuanzie wapi, tufanye nini, tufanye vipi, ili kuweza kuwasaidia kupunguza zile fitina zao, na kwa sababu wao wanakuja ni wageni, hawaelewi chochote. Sisi tumejifunza mengi. Kwa hiyo pia tunaomba ushirikiano wao ambao tutakuwa nao pamoja, ambao tunaweza na sisi tukafanya ule msaada wetu pale tunapoweza, ili waweze kufanikisha hilo. Yeah, kwa sababu wasipofanya hivyo sometime wanakuwa kuna vitu ambavyo watafanyiwa bila kujua.
Naam.
Ushafahamu?
Haya ni madini ya muhimu sana kwa vilabu vya Tanzania, lakini naomba utupe picha ya vilabu vya Tanzania vina matokeo gani ndani ya ardhi ya Sudan. Kwa mara zote timu kutoka Tanzania, kwa maana ya vilabu pamoja na timu ya taifa, ni timu zipi haswa zimekuwa na matokeo mazuri haswa? Vilabu vipi vimekuwa na matokeo mazuri haswa ndani ya Sudan, na vilabu vipi vimekuwa na matokeo mabovu, wamekosa matokeo ndani ya Sudan?
Hiyo swali lako zuri pia. Ni kweli katika vilabu matokeo yao, matokeo ya katika vilabu naona mengi, asilimia kubwa, tuseme asilimia 90 sio mazuri, kwa sababu tangu mimi nimeanza nimeipokea Simba mara mbili, kuna Polisi ya Zanzibar, kuna Azam, sawa, kuna Simba. Yanga sijawahi kukutana nao, ila Yanga unajua kulikuwa tunakuwa hatuna mawasiliano nao wala taarifa ile umekuja, lakini sijaona timu ambayo imefanya kilabu katika muda wote ambao mimi nilikuwepo, kilabu ambayo imefanya vizuri, ila sana sana waliojitahidi ni ile Simba walitoa draw na El Merreikh. Hiyo ndo niliona kama ndo matokeo mazuri, sio ushindi yani. Ushaona eh? Lakini katika vilabu sijaona kilabu ambayo iliondoka na ushindi, ila Nachofurahi timu ya taifa kutokana na ushirikiano ambayo ilifanya na sisi. Timu ya taifa tangu nimeshuhudia mara mbili au mara tatu ikija hapa ni kushinda tu. Inashinda na haijawahi kushindwa Timu ya taifa.
timu ya taifa.
Na hiyo yote ni kwa sababu wanafanya ushirikiano na sisi na kufuata pia maelekezo sisi kama wenyeji.
Ndiyo.
Yeah, kuna maelekezo ya mwenyeji na wao wanabaki kama timu wana maelekezo yao. Lakini kwa wenyeji sisi ndio tulikuwa pia tunasaidia katika hilo, na tumefurahi kwa vile walikuwa wanatusikiliza na matokeo yao walikuwa wakiondoka na ushindi kutokana na kukubaliana na ushauri wetu na kuwa pamoja nao. Kwa hiyo ni mafanikio, lakini kwa vilabu asilimia kubwa hatujapata, havijafanya vizuri yani. Tuseme ukweli yani ilivyo. Ile waliojitahidi ndio hivyo kutoa draw tu.
Na pengine vilabu vya Tanzania kuna sehemu vinakwama ama kuna hujuma za waziwazi ambazo umeweza kuzishuhudia zinapofika hapa ndani ya Sudan, na kingine ambacho ungeweza sasa kuvisaidia vilabu vyetu timu kutoka Tanzania ni kipi haswa, msaada kutoka ubalozini?
Labda kuweza kusaidia vilabu hivyo, na kweli pia kama nilivyoeleza mwanzo kwamba hawa zetu wana uzalendo na hujuma zipo wanafanya kama kawaida, hawakosi jamani, wa fitina sana wanaziweza pia. Kwa hiyo kuna hujuma nyingi ambazo kiasi fulani hata tulifanywa hujuma na timu ya Azam. Ilikuwa ni waziwazi kabisa, tuliona uwanjani takriban mpaka ilifikia watu tunaanza kushuka kwenye majukwaa, kiasi ambacho kweli tulikosa ile mori ya mchezo yani. Hamu ya mchezo yote ikaisha kwa sababu walitumia fitina sana zile za kutumia zile light ambazo kipa alipata shida sana na baadhi ya wachezaji. Ina maana kiasi kwamba ukimulikwa kwenye macho wewe huwezi kufanya, ni mwisho kipa paka alikuwa akishika hivi kiasi kwamba sasa mpira ukipigwa atauona hatauona, itakuwa anakuta tu mpira ushaingia tayari. Kwa hiyo hujuma zipo na hawataacha jamaa, na hawataacha kwa sababu hizo ndo tekniki zao ambao wanatumia ili kuweza kupata ushindi. Yeah, hizo ni fitina na wanajua sometime kabisa, wanajua kwamba hii timu inaweza ikatushinda, lakini ila tupate hujuma hizo. Inafikia kipindi paka hata kwenda kuangalia sehemu ile, kuna watu wanatangulia kwenda kuangalia ule uwanja kuchezea, ili mathalan mechi iko kesho, ili tukaangalia uwanja. Inafikia hawaruhusi kwenda kuangalia ndani ile uwanja kukagua. Inafikia hivyo. Kwa hiyo hujuma ipo, hiyo haiepukani. Unaona? Kwa hiyo hizo ndo nani zao za hawa jamaa. Ila labda kwa vilabu vyetu cha kujitahidi ni ile kama tulivyosema ushirikiano ndio cha muhimu sana, na kuna vitu vingine kama kuna kipindi Yanga walikuja, lakini sasa walichofanya mistake ni kufanya mazoezi Ethiopia, afu wakaja siku ya mechi. Unaona, ina maana sasa wao uweze Ethiopia na Sudan ni vitu viwili tofauti. Unaona, hapa weza yao kama ni ya baridi ni kavu, joto lao pia ni kavu. Unaona, kiasi fulani mtu anakosa paka pumzi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa watu wajitahidi sana hivyo na kuleta ushirikiano, hata pia kuhusiana na mahoteli. Hoteli zile pia kuna vitu huwa sometime wanafanyiwa kwenye mahoteli. Na vile vile inatakiwa kama hoteli, ina maana kuna wale watu wanatangulia, inabidi watangulia wakutane na sisi na tuangalie hoteli ambazo zinastahiki kuwa watafikia. Na pia katika hoteli pia wao wa Sudani, cha kwanza wanachofanya, mnaposikia timu inakuja, wanataka wajue inafikia wapi. Hilo eneo lazima wajue kwanza.
Lazima.
Lazima. Na cha ajabu unaweza kuwakuta kabla hoja nani washafika ile mazingira tayari. Kwa hiyo wana ushirikiano sana hata paka na watu wa mahoteli. Na hivyo vitu vingine ndio hivyo wanashirikiana, wanajua wao wanavyofanya, na ndio maana tukija timu ya taifa tulijitahidi vyakula walikuwa hawali vitu vyakula vya hotelini. Tunachagua sehemu wanapika, wanakuja na vyakula vyao, mfano kama hawajaja tunapika vyakula vya kinyumbani au vipi, wanakula vyakula ambavyo ni sahihi, sio vya hotelini tena. Hata Simba walijitahidi kipindi walichokuja wa kanani, ila sema si mchezo, ndio hivyo, matokeo ni dakika 90 yani. Ushafahamu eh? Kwa hivyo ni vitu ambavyo vya kuzingatia na vinaweza vikafanya timu zetu zio zinashinda kwa kufanya nini ushirikiano zaidi na sisi.